Nje ya Tanzania, ikijumuisha nchi za Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla, Ulaya na Amerika, na zaidi ya washiriki 400 watatoka nchini Tanzania. Ndugu wahariri na waandishi wa habari, nchi yetu imepata fursa ya kuandaa mkutano huo kutokana na jitihada na mafanikio kadhaa yaliyopatikana katika kuandaa na kutekeleza program jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, yani kwa kifupi tunaita JPT MMMAM, MAM, iliyoanza mwaka 2021/22 na inakwenda hadi mwaka 2025/26. Mafanikio haya ni pamoja na programu hiyo kuweza kuimarisha usimamizi na uratibu kwa kuwaleta pamoja wadau wote wa kisekta wa malezi na makuzi ya watoto ili kushiriki na kushirikiana kwenye kumhudumia mtoto katika nyanja zote za malezi na makuzi yake kadri zilivyoainishwa na sayansi ya malezi na makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Ndugu zangu, hili ni jambo letu jamii ya Watanzania wote, hatuna budi kujipongeza kwamba hatimaye Tanzania imeweza kufikia uratibu wa mfano wa kisekta wa kuwakusanya wadau wa sekta ya umma, sekta binafsi, wakaja pamoja wanatekeleza hii program ambayo imezipendeza nchi zingine hadi sasa wakasema na huu mkutano unafaa ukafanyike huko Tanzania. Kwa hiyo tumeweza kuinyanyua bendera yetu katika ulimwengu wa ajenda hii, inapepea kimataifa. Makofi tafadhali. Na tunatarajia wanahabari na wahariri wa habari mlijue hilo, sio kwamba vimekuja tu hivi hivi. Kuna kitu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyeizindua programu hii mwaka 2021 Disemba, kinafanyika na kimeweza kuingiza sasa Tanzania kwenye ulimwengu wa kimataifa kuhusu ajenda hii. Hakika ni jambo la kumshukuru Mungu na kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan na kuwashukuru wote kwa pamoja, mkiwepo nyinyi wanahabari na wahariri wa habari, kwamba mmefanya kazi kubwa ya kuweza kufikia tulipofikia. Tunasikia hapa mkurugenzi wa TECDEN anasema tumeshakwenda mpaka mikoa yote 26 na tumefikia halmashauri 120, bado hizo chache kama 64 tunafunga kazi. Tanzania inaimba wimbo mmoja wa kuhusu hii ajenda ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Ndugu wahariri pamoja na waandishi wa habari, huduma hizi ambazo zimeainishwa kwenye programu hii jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto ni pamoja na afya bora kwa mtoto na mama, lishe ya kutosha, malezi yenye kuitikia hisia za mtoto na ulinzi na usalama wa mtoto tangu anapokuwa tumboni kwa mama yake, anapozaliwa hadi anapofikia umri wa miaka 8. Ikumbukwe katika umri huo sayansi inatuelekeza kuwa ubongo wa binadamu hukua hadi kufikia 90%. Yaani kutoka miaka 0 mpaka miaka 8 ya mtoto, ubongo wa binadamu unakuwa hadi kufikiria 90%, kwamba sasa ni kama vile ubongo wote umekamilika. Atakuwa mtu wa aina gani huko kwenye ukubwa wake? Ataleta tija kwenye taifa au hataleta tija kwenye taifa? Inategemea wewe baba, mama, wazazi na walezi, muliulisha nini huo ubongo katika suala zima la afya bora kwa mtoto na mama. Manake sasa tangu akiwa tumboni mapema, mimba inapotungwa, zile siku 1000 za awali, lakini lishe ya kutosha, malezi yenye kuitikia hisia za mtoto na ulinzi na usalama wa mtoto. Na hii inaanza na mawasiliano ya mtoto tangu akiwa tumboni. Hivyo ni muhimu sana kuimarisha usimamizi na uratibu wa huduma hizo jumuishi kwa uwiano ulio sawa ili kumkuza mtoto na kufikia ukuaji uliotimilika. Ndugu wahariri na ndugu wanahabari, kauli mbiu ya mkutano wa kimataifa wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kwa mwaka 2024 ni wekeza katika malezi na makuzi ya watoto wadogo, kujenga rasilimali watu yenye tija, yani investing in early childhood, building human capital along the life course. Kauli mbiu hii inahimiza wadau wote wakiwemo watoa maamuzi, watunga sera, viongozi wa kijamii na wazazi kuwekeza katika malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Aidha, kauli mbiu inatukumbusha wadau wa malezi na makuzi ya watoto wa ndani na nje ya Tanzania kuongeza uwekezaji wa rasilimali katika malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Huduma hizo zikitekelezwa ipasavyo zitatoa uhakika kwa nchi zetu kuwa na nguvu kazi yenye tija kwa maendeleo ya familia na nchi zetu kwa ujumla. Hawa Watanzania tunaowataka kesho waweje, wawe na baraka zipi kwenye familia zao na taifa lao, itategemea sisi wote kwa pamoja kama taifa na wadau wote wa umma na sekta binafsi, tunawekezaje katika eneo hili. Na sasa kwa sababu tunakuja wote kama Afrika Mashariki, ni ajenda ya Afrika Mashariki, tunawatengenezaje watu wetu wa Afrika Mashariki wawe wenye tija kwenye jumuiya yao na nchi zao? Inategemea tunawekezaje kwenye program hii ambayo mkutano wake tunaufanya tarehe 11 mpaka 14 Machi 2024. Ndugu wahariri na wanahabari, mkutano huu ni fursa vile vile kubwa kwa nchi yetu ambapo wataalamu hapa nchini wataweza kubadilishana uzoefu wa kitaalamu kwenye uwekezaji na utoaji wa huduma za malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Kama nilivyosema kwa kifupi, sema MAM, na wataalamu kutoka nchi nyingine vile vile nao watanufaika na sisi tutanufaika. Aidha, mkutano huo utatusaidia kupata mbinu mpya ambazo zitasaidia kuboresha uratibu na utekelezaji wa afua hizi za programu hii kwa kuzileta sekta zote pamoja zikimlenga mtoto huyo huyo. Kiuchumi, mkutano huo utaingiza nchini fedha za kigeni na kwa wajasiriamali wetu watapata kipato kupitia huduma watakazotoa kwa wageni, ikijumuisha huduma za utalii, hoteli, usafirishaji na huduma za fedha. Kadhalika, mkutano umevutia wadau wakubwa wa masuala ya malezi na makuzi ya watoto duniani ambao wamethibitisha kushiriki na kuwa na vikao vya kitaalamu vya kujadili uwekezaji wa malezi na makuzi ya watoto wa Tanzania. Baadhi ya wadau hao ni Conrad Hilton Foundation, Their World na Benki ya Dunia. Ndugu wahariri na wanahabari, mkutano huo utakuwa ni mkutano wa kitaaluma ambao utahusisha mbinu mbalimbali za kushirikishana ili kujengeana uelewa na mikakati ya kuwekeza na kuimarisha utekelezaji wa MAM. Pamoja na kukutana katika ukumbi mkubwa yaani plenary, kutakuwa pia na mijadala ya kando side events, mikutano ya viongozi wa ngazi ya juu high level meetings, na mkutano maalum wa waandishi wa habari ukijumuisha viongozi wa nchi za Afrika na wadau wa maendeleo. Aidha, kutakuwa na uzinduzi wa mkakati wa uchechemuzi wa programu ya taifa ya MAM, ECD Advocacy Strategy, na uzinduzi wa kampeni ya kuelimisha jamii kuhusu malezi na matunzo ya mtoto, Child Care Campaign. Kadhalika, kutakuwa na maonesho ya afua zinazotekelezwa na wadau wa malezi ya watoto kuhusu MAM. Kabla ya mkutano huo, kutakuwa na mafunzo kwa wahariri wa vyombo vya habari na kujengeana uelewa kuhusu dhana na programu inayoendelea kutekelezwa ya MAM. Maandalizi ya mkutano huo yapo katika hatua za mwisho na yanaendelea vizuri. Ndugu wahariri na wanahabari, kutokana na ukubwa na umuhimu wa mkutano huo, serikali kupitia wizara yenye dhamana ya watoto inawaomba wahariri na wanahabari mtusaidie kutekeleza mambo mengi na makubwa yafuatayo. Moja, kutumia vyombo vya habari kuwakaribisha viongozi na wataalamu wa MAM katika vyombo vyenu ili kutoa elimu kwa wananchi kuhusu dhana ya MAM.
Na uwepo wa mkutano huo hapa nchini. Nyinyi ni kiungo cha mafanikio ya programu hii mpaka hapa tulipofanikia ni nyinyi, maana nyinyi ni wadau kwenye eneo hili huko tunakofanya kazi site. Sasa mtusaidie kuwakaribisha viongozi na wataalamu wa MAM katika vyombo vyenu ili kutoa elimu kwa wananchi kuhusu dhana ya MAM na uwepo wa mkutano huu hapa nchini. 2. Kwa kushirikiana na wataalamu wa wizara, andaeni maudhui kuhusu MAM ili yasambazwe kupitia vyombo vyenu vya habari mnavyovisimamia kabla ya mkutano, wakati wa mkutano na baada ya mkutano, ili dhana hii iwe endelevu na mwisho sio kwa umuhimu, kusaidia kurusha mbashara kwa namna mtakavyoona inafaa matukio yote wakati wa ufunguzi na muda wote wa mkutano huo wa kimataifa. Ndugu zangu, niwaeleze, kama mtu anaitakia kesho njema nchi yetu Tanzania, anaitakia kesho njema jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, awekeze hapa kupitia ofisi yake. Hebu CSR yake iguse eneo hili ili tutengeneze watoto ambao tunapokwenda kuzeeka sisi wanaendelea kuwa baraka kwetu, maana malezi na makuzi na maendeleo yao kwenye umri wa awali ambapo ubongo unakuwa kutoka 0% mpaka 90%, mimi na wewe ni washirika wa kufanya engineering na architecture ya ubongo huu. Tusikae pembeni tukaanza kulalamika wamekuwaje, wako hivi, sio waadilifu, sio wazalendo. Ni mimi na wewe tuliojaliwa kufika umri huu na kukaa kwenye meza za majukumu yetu. Ivume, isikike, imilikiwe na jamii, na hatimaye tutavuna baraka za watoto hawa siku ambazo sisi tutakuwa tunaelekea kumaliza baraka za kuishi kwetu duniani. Kinyume na hapo haiwezekani. Mambo mengi yako mitandaoni, mazuri na yasiyo mazuri. Lazima asilimia kubwa ya mambo yawe ni mazuri, na ili kufanya hivyo ni kazi ya wahariri wa habari na waandishi wa habari. Sauti hii ikavume, basi jamii ikaone kuna vitu vizuri kwa ajili ya watoto katika umri wa awali. Mwisho sio kwa muhimu, ni washukuru sana wahariri na waandishi wote wa habari kutoka vyombo vyote mlivyofika hapa, na wengine hawakufika watapata taarifa. Ni waombe waendeleze hii ajenda, iendelee kusonga mbele, waendelee kuitikia wito huu na kushirikiana nasi. Nasi tunauenzi ushirikiano wenu siku zote katika kusukuma ajenda za Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, na tunaamini jamii ya kwanza kwenye ulimwengu wa kidigitali ni jamii ya wahariri na waandishi habari. Asanteni kunisikiliza.